Na swali moja ambalo lina vipengele A na B.
I have one question with two parts.
Ya, samahani papa, mara nyingi huwa nikiwa nimekuja counseling,
Most of the times when I come for counseling session,
nikiombewa, nikitoka mahali hapa, nikirudi kwenye eneo langu la biashara,
when I'm prayed for and I go back to my business,
watatokea majirani au hata kijana yote kwa atakuja ataanza kuniomba chenji.
a neighbor will come
Nikimwambia sina, ataniambia nipe hata hela yoyote tu.
or anyone will come and ask for change, and even if I tell them I don't have, they'll tell me, give me any money you have.
Nitakataa.
And I refuse.
Akiondoka baadaye ataweza akaja tena mwingine,
When the person leaves later on, another one may come.
anakuja anaingia tu anaangalia angalia tu anatoa macho,
They just enter and look around.
mwisho anaanza kukunja vidole vyake.
Then they start bending their fingers.
Anakunja, afu baadaye unamwambia sema shida yako nini, asemi chochote, afu baadaye anaondoka.
And I ask the person, what's your problem? The person does not say anything, then the person leaves.
How do you mean? The person will start doing like this.
Unamaanisha anafanya hivyo?
Anakunja kimoja kimoja hivi kama vile ana
One by one, like that.
ndio.
Okay.
Ndio. Alafu
Monitoring spirit.
Roho za kuchunguza.
They are not visitors, they are monitoring spirit.
Sio wageni, ni roho za kuchunguza.
na pia hapo hapo inaweza pia akatokea hata ndugu ambaye hata sio mtu mzuri kwangu akanipigia simu, au kama akiona sipokei simu akatafuta namna yote ya mimi ili apate
Continue.
Sometimes a relative that I'm not in good terms with will start calling me and will find any way to talk to me.
kuongea na mimi. Na hiyo huwa inanitokea sana mara kwa mara.
And that happens most of the times.
Swali la pili ni pia nikiingia kwenye family day.
Hold on. You have not asked any question, just explain things.
Hujauliza swali lolote, umeelezea tu.
The first question is what?
Swali la kwanza ni nini?
Kwanza pale alikuwa naomba hapo unisaidie, maana huwa yani inatokea sana mara kwa mara.
It's not a question. If you say I should help you, it's not a question.
Sio swali. Uliposema kwamba nikusaidie, maana yake sio swali.
Hiyo ya kama anavyo swali kama kunja vidole.
Your question should look like this.
Swali lako litakiwa lionekane hivi:
What will you do when you find yourself in a situation
nini utafanya utapojikuta kwenye hali ambapo
whereby when people come to ask you for assistance
watu watapokuja kwa ajili ya kuwasaidia au katika namna ya kutendea ukarimu,
or a kind gesture, and you say you don't have,
na umesema hauna,
Ndio.
they keep on coming.
na wanazidi kuja watu zaidi,
More people. Even people that you are related to, some are your enemies.
au hata wale ambao ni maadui zako, ambao ni ndugu
They call you.
Ndio.
zako, wanakupigia, nitafanya nini?
What should I do? That is your question, eh?
Hilo ndio swali lako hilo.
Ndio.
Let's go to number 2.
Sasa twende namba 2.
Namba mbili pia ni nikiingia family deliverance,
Number two, when I enter the family deliverance service,
nikitoka yani hiyo wiki kuanzia siku hiyo inakuwa kwangu ni ngumu, sio kwenye biashara, kila kitu kwangu mambo yanakuwa ni magumu kwangu.
after the service that whole week, everything is difficult in my business and everything.
So, what will you do?
Kwa hiyo utafanya nini?
Right?
Ndio.
Ndio baba.
Thank God. Let me start from the last one.
Asante Mungu, acha nianze na kwanza.
You called it deliverance, eh? You called it deliverance, eh?
Umeita ufungulivu, eh?
Ndio.
And things, when you come out, things became more difficult after the prayer.
Na bado vitu vinakuwa vigumu baada ya maombi.
Yes.
It means your deliverance have not completed.
Maana yake ufungulivu wako bado hujakamilika.
The deliverance continues.
Ufungulivu unaendelea.
Because deliverance is a process.
Kwa sababu ufungulivu ni mchakato.
So don't give up.
Usikate tamaa.
Every prayer has a chapter it has opened in your life.
Maombi lolote lina sura ambalo linafunuliwa kwenye maisha yako,
Especially when you are dealing with ancestral powers.
hususan unaposhughulika na zile nguvu za mababu.
Our life are in chapters.
Maisha yetu yapo kwenye sura.
Chapter 1 has a different issue it dealt with.
Sura ya kwanza ina mambo yake na imeshughulikiwa kivyake.
The next deliverance will take you to another chapter.
Kwa hiyo ufungulivu unaofuata unakupeleka kwenye sura nyingine.
The next deliverance will take you to chapter 3.
Ufungulivu mwingine unakupeleka kwenye sura ya tatu mpaka sura ya mwisho.
Till the last chapter. Are you hearing me?
Unanisikia?
So when things get difficult, you continue to be difficult in prayer, meaning pray harder.
Kwa hiyo vitu vinavyokuwa vigumu zaidi, maanake endelea na wewe kuwa mgumu kushughulika zaidi katika maombi.
It means the enemy is fighting hard to discourage you because he knows that you are about to be completely free.
Maanake shetani anajua kabisa anakushambulia sana kwa wakati huko, kwa sababu anajua kabisa umekaribia kwenda katika uhuru kikamilifu.
Because new level, new
Kwa sababu kiwango kipya, shetani mpya.
After the deliverance of that day, you move to another level. It means you have entered new devil operation.
Baada ya ufungulivu wa siku hiyo, manake umeshamaliza ufungulivu wa siku hiyo, unaenda katika ufungulivu mwingine ambao unakutana na shetani mwingine.
New level, new devil. Deal with the new devil that you are facing at that time.
Kiwango kipya, shetani mpya, shughulika na yule shetani ambaye yupo kwenye kiwango hiko.
Then secondly, people will always beg you.
Lakini la pili, watu mara zote huwa wanakuomba.
You live with people.
Unaishi na watu, unakaa na watu, unawauzia watu, unanunua toka kwa watu, unakula na watu, unakaa na watu.
You stay with people. You sell to people. You buy from people. You eat with people. You stay with people. Everything, people, people, people.
Kila kitu watu, watu, watu.
Even as you are sitting there, you are sitting with people.
Hata hapo ulipokaa umekaa na watu.
So people will always find their way.
Kwa hiyo watu watatafuta tu njia zao.
When you tell them I don't have,
Ukiwaambia sina
and they are forcing themselves, stay there now.
na wanajilazimisha,
When you are tired, you go.
waache wakae, wakichoka waende.
Is it by force?
Kwani lazima?
Do you understand?
Unaelewa?
It's not by force.
Sio kwa lazima.
It's only when you give to the person, it will look like, oh, you were lying before.
Ni pale ambapo unapompa hilo neno inaonekana kama unamdanganya kwanza,
I don't have, I don't have.
kwamba sina sina,
Whether you call me on phone, I don't have.
ama umenipigia kwenye simu sina,
You come and sit down and you are moving your finger, I don't have.
umekaa chini na unavunja vunja vidole vyako, maana yake sina.
When you finish, moving your fingers, you stand up and go.
Baada ya kugoshagosha vidole vyako unasimama unaondoka.
Whether the person is happy or angry,
Ama huyo mtu ana furaha au ana hasira, hauna hauna.
you don't have, you don't have. That is it.
Ndivyo ilivyo.
That is a choice.
Ni maisha ni chaguo.
Are you with me?
Yes.
Whether it's the person your enemy or not, I don't have, I don't have.
Unanielewa? Kama wewe ni mtu adui au mtu yoyote, sina sina,
I have, I have.
ninacho ninacho.
So whenever you decide to give, it means you have.
Haijalishi kama umeamua kumpatia, manake unacho unacho.
You are the CEO of your life.
Wewe ndio mkurugenzi wa maisha yako.
Wewe ndio mkurugenzi wa maisha yako.
You are CEO of your life.
You are the mkurugenzi.
You are CEO of your life.
Don't allow people to push you left and right.
Usiwaruhusu watu wakusukume kulia na kushoto.
When the Holy Spirit leads you to give, you give.
Roho Mtakatifu akuongoza kutoa, utatoa.
When the Holy Spirit, I told you about me, I used to give like anything, give, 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 give.
Nilishawahi kuambia kuhusiana na mimi, nilikuwa natoa toa tu, natoa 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 natoa.
One day the Lord began to mark my giving.
Lakini Bwana siku moja akaanza kunionyesha ule utoaji wangu.
That is the I used to give without asking Holy Spirit.
Nilikuwa natoa bila kumuuliza Roho Mtakatifu.
Because I know in the Bible says he that blessed is he that give is the one that receive.
Kwa sababu nilijua kwamba kwa Biblia imeandikwa kwamba heri atoae kuliko apokeaye.
I thought that every giving I receive.
Nilikuwa nadhani kwamba chochote ninachokitoa nitakipokea.
Then the Lord says, son, come.
Na Bwana akaniambia, mwanangu njoo.
You know, sample all the people I gave.
Na akanionyesha watu wote ambao niliwapatia.
There were 10 that day.
Na walikuwa 10 kwa siku hiyo.
He only marked 2.
Na akawanukuu wawili tu.
That thing pained me.
Iliniumiza.
I said, what?
Nikasema nini?
The whole 8 you didn't mark.
Manake hao wote 8 haujawanukuu.
It took me time. Oh.
Ilichukua muda.
It pained me.
Iliniumiza sana.
But this time around, I said, okay, I've learned in a hard way.
Lakini sasa hivi nimejifunza katika njia ngumu.
If you come, I'm dying.
Kama unakuja unataka kufa, acha tuombe.
Let's pray. If you die while praying, no problem.
Kama ukifa kati naomba, hamna tatizo.
Are you with me?
Upo na mimi?
You may not understand how I felt very bad.
Huwezi kuelewa vile ambavyo nijisikia vibaya sana.
All the giving, so only 2.
Utoaji wangu wote ni wawili tu.
So I thought everything you give, you receive.
Nilidhania kwamba chochote unachokitoa unapokea.
So I was a fool, eh?
Kwa hiyo nilikuwa mpumbavu.
If you come, I'm dying. Oh,
Kama ukija na unakufa, oh, samahani oh.
I'm sorry, oh. We need to pray so that you will not die until I hear from God.
Tupo hapa ili tuombe ili usife kabla sijamsikia toka kwa Mungu.
See, you may not understand me.
Ona. Unaweza usinielewe.
I have the spirit of giving. It takes grace to give.
Nina roho ya utoaji na inachukua neema kuwa mtoaji.
But when your giving is not right, it will pain you.
Lakini ukitoa katika njia sio sahihi itakuumiza.
It will pain you.
Itakuumiza.
So that now changed my narrative. Before I give, I ask the Holy Spirit.
Kwa hiyo hiyo ikabadilisha mwelekeo wangu. Kwa hiyo kabla sijatoa sasa namuuliza Roho Mtakatifu.
But it's not easy to give.
Kwa sababu sio rahisi kutoa.
Ndio.
Ndio, yes.
Ask those who are giving. It takes grace.
Waulize wote ambao wanatoa, inachukua neema.
Sometimes you don't have, but you are still giving.
Muda mwingine unakuwa hata huna lakini bado unatoa.
How many of you will understand me?
Wangapi wenu wananielewa?
Sometimes you don't really have. People are thinking you have a lot.
Muda mwingine hata hauna na watu wanadhania unavyo vingi.
When you even tell them I don't have it,
Na ukiwaambia kwamba sina, watu wanakuambia
they will think you are lying.
watadhania kwamba unawadanganya.
Because you have become a giver to the extent that they think you have the whole heaven.
Kwa sababu umekuwa mtoaji kiasi kwamba wanajua una mbingu yote.
Sometimes those who give, sometimes they don't have.
Muda mwingine wale wanaotoa, muda mwingine wanakuwa hawana.
I'm telling you.
Ninakwambia.
But those who are always to receive, they think you have it all the time. You have heaven and earth.
Lakini wale wote ambao huwa wanapokea toka kwako huwa wanadhania kwamba una vitu vyote duniani na mbinguni.
To give is your decision. Not to give is your decision.
Kutoa ni maamuzi yako, lakini kutokutoa pia ni maamuzi yako.
Learn to say no when it's proper.
Jifunze kusema hapana pale inapohitajika.
Learn to say yes when it's proper.
Jifunze kusema ndio pale inapohitajika.
Don't say no because of, oh, you don't want this one to feel bad.
Usiseme hapana kwa sababu mtu atajisikia vibaya.
Say no because that is what is expected. That is the reality of life at that time, because the truth sets you free.
Sema hapana kwa sababu kwa wakati huo hiyo hapana ndio itakuwa ni ukweli, kwa sababu maisha ni ukweli na huo ndio utakuwa ukweli kwa wakati huo.
Sometimes your no will be, oh, I will come back to you, I'm very busy.
Muda mwingine hapana yako itakwambia nakuja, niko busy sana.
From being busy, you put your phone on silent. The person will call 20 times, you don't pick anything.
Kutoka kwenye ubize unaiweka simu yako, unatoa mlio kwenye simu yako, huyo mtu atakupigia hata zaidi ya mara 20.
The person, you're already telling the person, I don't have.
Huyo mtu tayari ameshamwambia kwamba sina.
By not picking the call, meaning I'm not available.
Manake kushindwa kupokea simu yake, manake mimi sipatikani.
Yeah, there are many ways to say no.
Ndio. Kuna namna nyingi za kusema hapana.
When you see, for like me, this is a live service.
Ona. Kwa mfano kama mimi, hii ni ibada mubashara, lakini
But because of the public figure I am,
kwa sababu ya umaarufu wangu
there are calls I don't pick.
kuna baadhi ya simu siwezi kuzipokea.
You don't call me on phone.
Hauwezi kunipigia kwenye simu.
Maybe you only send message, right?
Utanitumia tu ujumbe, si ndio?
I don't even have time to answer message sometimes.
Muda mwingine sina hata muda wa kujibu ujumbe fupi.
But learn how to manage issues.
Lakini jifunze kushughulikia mambo.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Many people think you have heaven and earth.
Watu wengi wanadhani una dunia na mbingu.
When you don't give them anything, even when you don't have it, they will think you have it, but you don't want to give them.
Usipowapatia kitu huwa mara zote wanafikiria kwamba una kitu ila hutaki kuwapatia.
Many will be offended.
Wengi watachukizwa.
Don't live your life to please people. Live your life to please God.
Usiishi maisha yako kuwapendeza watu, ishi maisha yako kwa kumpendeza Mungu.
Hear this.
Sikia hii.
Hear this.
Sikia hii.
Some people, even if you die and say, share my flesh and use it to enjoy, they will share your flesh.
Baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu hata kama ukifa ukiwasema kwamba kata mwili wangu ili waweze kufurahia, wanaweza kukatakata mwili wako na kauchukua kwenda kufurahia nao.
They don't care.
Hawajali.
They don't care. They will share you.
Hawajali. Wanaweza kukatakata.
So people don't care.
Baadhi ya watu hawajali.
Are you satisfied?
Umeridhika?
So learn to say no when it's expected and yes when it's expected. So
Kwa hiyo jifunze kusema hapana pale inapohitajika na
last.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.